Jina naitwa Baraka Bogasti. Ningekuwa rais wa Tanzania, mimi kama mimi, cha kwanza ningesaidia kwanza sekta ya elimu, yaani elimu ya Tanzania iwe kama elimu za nchi za nje. Alafu ningeifanya Tanzania iwe ni nchi ya amani, nchi ya mshikamano na nchi ya watu wenye kuhitaji kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika nchi, kwa sababu tukiangalia nchi nyingine labda kama China, Japan, viongozi wao wanawasaidia wananchi kutengeneza hali ile ya kufanya watu wote wajitoe. Sasa ningewafanya Watanzania wote wajitoe katika elimu, katika kufanya kazi kwa bidii, ili tuwe na Tanzania ambayo inatengeneza watu ambao wanatengeneza kile kitu ambacho kinaonekana. Hebu tuangalie saizi North Korea, saizi wananchi wake wanajivunia kulingana na kuonekana kwamba wamekuwa strong in military. So na sisi tunahitaji tuwe na jeshi ambalo linakuwa linaaminika, tuwe na watu ambao wanaweza wakatengeneza teknolojia kubwa ambayo inaweza ikaleta ushindani katika dunia hii ya sasa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo Tanzania iwe ni nchi mojawapo duniani ambayo kama Marekani, kama China, kama Japan, kama Germany. Kwa hiyo Tanzania ingeonekana ni nchi bora kiuchumi, kijamii, hata kijeshi zaidi. Kwa hiyo ingekuwa inaonekana hivyo.
Naitwa Charity Geoffrey Malema na nasoma college ya UDBS, na ningependa kutoa mchango kama kwa mfano ningekuwa rais saizi ningependa kugusia swala zaidi ambalo linatugusa sisi wanafunzi wa vyuoni kwamba kuna ile amini si niseme wanachukulia mtu ambaye amesoma labda amesoma hizi private schools, amesoma labda kuanzia huku chini amefika mpaka form 5 labda amini form 4 akaendelea na form 6 labda huko labda akasomea serikali au amesoma private zote, wanachukulia mtu kama ni anajiweza, lakini hicho kitu ni ambacho yani hakipo kwenye reality. Kwa mfano mtu mwingine alikuwa anasoma huku chini private, lakini alikuwa anachangiwa changiwa hivyo hivyo kwamba wanasema mtoto wetu apate elimu nzuri zaidi kwa private ili aje huko juu aje ajiendeleze kwa nini? Kwa mikopo. Sasa wenyewe wanavyochukulia hivyo, wanachukulia kitu ambacho kipo negative. Kwa hiyo wenyewe wanasema eti wanawajali zaidi wale ambao wanasoma serikalini. Kwa hiyo yani inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo yani ningependa kusema hivi kwamba wawe wanajali hata wale ambao wamesoma private, kwa sababu wanachojaji wenyewe sicho. Yani wanafunzi wote amini, aliyesoma private naye amepitia hali ngumu vile vile, aliyesoma serikali naye kuna vitu ambavyo anapitia ndio, lakini inabidi wawajali wanafunzi wote kiujumla bila kujali hizo sera za kwamba eti si mtu amesoma private anajiweza. Kwa hiyo ningependa kusema hivyo kwamba yani mikopo waichukulie kwa wanafunzi wote kiujumla bila kujali kwamba mtu huyu amesoma private sio anajiweza, yani wachukulie mikopo kwa wanafunzi kwa ujumla, wajali kipamoja.
Kwa majina naitwa Gerard Kingu, mwanafunzi wa mwaka wa pili, soma shahada ya sayansi ya Political Science and Public Administration, sayansi ya siasa na utawala wa umma. Kwa mujibu wa mada ya siku ya leo kwamba ningekuwa rais wa nchi hii ningefanya nini? Unajua, maamuzi ya kubadilisha nchi yapo mikononi mwa rais. Rais ana influence kubwa ya kubadilisha nchi iwe katika mwelekeo gani. Mfano sasa, ningekuwa mimi rais wa hii nchi, kuna mambo ya msingi ambayo ningeapa kipaumbele ili sasa kibadilisha hii nchi kufika sehemu fulani. Kitu cha kwanza ni suala la miundombinu au huduma za jamii. Hiyo ndio suala la msingi kuliko vitu vyote. Maana huduma za jamii tunajumlisha masuala ya elimu, afya, miundombinu kama barabara, reli, anga na kadhalika. Kwa sababu kupitia hivi vitu ndipo tunavyoongeza mapato ya ndani ya nchi na vile vile nchi kuweza kujitegemea na kuepusha utegemezi kutoka nje ya nchi. Mfano, tukijaribu kuboresha elimu, maana tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha wasomi ambao watakuwa wamequalify vizuri katika nyanja mbalimbali, especially katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa mfumo wetu sisi wa Tanzania, kwa elimu yetu tunayoitoa humu ndani haiendani kabisa na mageuzi ya kidunia ya mfumo wa sayansi na teknolojia. Kwa Kiingereza tunasema sisi ni theory oriented, lakini sio practical oriented. Kwa hiyo sasa tulikuwa tuna mfumo ambao Tunaweza kuzalisha wasomi wanasayansi ambao watakuwa na uwezo wa hali ya juu. Maana kama nchi za wenzetu Marekani, Uingereza, wanasayansi wanagundua vitu mbalimbali, lakini sasa sisi tunategemea kukopi kutoka kwao. Lakini tukiwa na elimu bora, tuna uwezo sasa wa kuzalisha wale wasomi wanasayansi ambao watakuwa na uwezo wa kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuleta maendeleo ya nchi yetu. Pia vile vile swala la miundombinu. Miundombinu ni swala ambalo la muhimu sana na ambalo linapelekea maendeleo ya nchi. Barabara. Tunapokuwa na barabara za kutosha zenye viwango, mfano barabara za lami, maanake watu wataweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maanake hata mzunguko wa bidhaa, mzunguko wa hela utakuwa ni mkubwa zaidi na wa kutosha. Vile vile kitu kingine kama reli, maana usafirishaji wa mizigo mingi ya kibiashara kwa kutumia barabara inatumia gharama nyingi sana na inatumia muda mwingi sana. Wakati ambapo tungekuwa na usafiri wa reli, mfano saizi Mheshimiwa Rais anajenga standard gauge, maana reli ya viwango vya juu, unaweza kusafirisha mizigo kwa haraka zaidi na mizigo mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mfano kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, badala ya kutumia gari semitrela itumie siku 3 au 2, lakini reli inaweza kutumia kwa siku moja na ni mzigo mkubwa wa kutosha, unaweza ukafika kwa wakati ukawa supplied vya kutosha na vile vile mzunguko wa hela ukawa wa kutosha within a short time.
Nashukuru, asante kwa mchango wako.
Ya, nashukuru sana, asanteni sana.
Ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo. Mimi ningekuwa rais, ni mambo mengi ambayo ningeweza kufanya juu ya wanajamii au katika nchi yangu ya Tanzania. Moja, ningechunguza sana katika swala la ajira. Asilimia kubwa watu wengi au wanafunzi wengi wanamaliza vyuo vyao, vyuo vikuu mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanashindwa kupata ajira. Kwa hiyo ningekuwa rais wa nchi, ningehakikisha kwamba watu wote walioweza kuhitimu au kumaliza vyuo vyao salama na wamekaa nyumbani bila kupata ajira yoyote, ningehakikisha kwamba wanapata ajira pasipokuwa na tatizo lolote. Vile vile ningehakikisha kwamba wanajamii wanaweza kunufaika au kupata mahitaji muhimu, hasa kama vile maji, umeme katika sehemu mbalimbali zikiwepo mjini na vijijini kote kwa ujumla. Kwa hiyo tunaangalia kwamba nchi ya Tanzania bado inaendelea kudai mambo mengi sana ambayo kwa kawaida bado watu wengi hawajafikia. Tukiangalia watu bado wanapata matatizo hata katika masuala ya afya, bado ni changamoto kubwa. Ukizungumzia tena masuala ya elimu bado ni changamoto kubwa sana. Kwa katika sekta nyingi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania bado kuna ukanganyifu mkubwa sana. Kwa hiyo ningekuwa rais, ningehakikisha kwamba mambo yote haya nayaendesha vizuri na yanafanyika katika mfumo mzuri sana.